Ya leo japo kwa muktasari tu. Nikianza na gazeti la Habari Leo, lina habari kuu ambayo inasema tuko tayari kwa makubaliano mapya, ni kauli ya Tanzanite One. Ni habari ambayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia kuna habari ambayo inasema 14,000 wapata nafasi UDSM. Mfumo wa mwaka huu wa kutoa uhuru kwa wanafunzi kuchagua chuo anachokipenda ni mzuri, lakini changamoto ni wanafunzi kuomba zaidi ya chuo kimoja, kuogopa kukosa kabisa. Pia kuna habari ambayo inasema Mpanda yapigwa na tetemeko. Ndivyo ambavyo gazeti hili la Habari Leo linavyoonekana katika ukurasa wa mbele asubuhi hii. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, nikiangazia gazeti la Uhuru, kuna habari kubwa inasema Advance makinikia kununua bombardier 10. Pia kuna habari ambayo inasema Makonda akabidhiwa magari 16 ya polisi. Habari hii inaambatana na habari picha ambayo inamuonyesha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akiendesha moja ya magari 16 ya jeshi la polisi akabidhiwa jana baada ya kukarabatiwa mkoani Kilimanjaro. Pia kuna habari ambayo inasema Lukuvi aagiza majengo yote yenye X yavunjwe. Hivyo gazeti la Uhuru linavyoandika asubuhi ya leo. Nikiachana na gazeti la Uhuru, nikiangazia gazeti la Mwananchi, lina habari ambayo inasema bomoa bomoa mpya kutikisa nchi nzima. Anaagiza wakurugenzi, maofisa ardhi, maofisa ujenzi na maofisa mipango miji kuweka X katika majengo yote yanayojengwa bila vibali na ujenzi unaofanywa kwenye viwanja vya watu maskini kwa dhuluma. Ni kauli ya waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi. Pia kuna habari ambayo inasema waziri Kigwangalla aapa kutong'oka maliasili utalii. Habari nyingine inasema tuwe na malengo ya kitaifa, ni kauli ya balozi Kairuki ambayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili Mwananchi. Nikiangazia gazeti la Majira lina habari kuu ambayo inasema serikali kubomoa nyumba nchi nzima, ni zile zilizojengwa bila vibali kwenye viwanja vya watu na wenye hati miliki za dhuluma. Lukuvi agiza uwekaji alama ya X uanze haraka kila kona nchini. Ni habari ambayo kiundani utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Pia kuna habari ambayo inasema nyumba 58 za wavamizi eneo la shule za bomolewa. Habari nyingine inasema RC Tabora akabidhi kitita cha milioni 202 kwa wajasiriamali. Habari nyingine inasema utandazwaji mfumo wa mawasiliano kutainufaisha Mkuranga, ni kauli ya Waziri Ulega ambayo kiundani utaipata katika ukurasa wa 17 wa gazeti hili la Majira. Nikiangazia gazeti la Mtanzania, habari kuu inasema bomoa bomoa ya karne yaja, serikali yaagiza nyumba zipigwe X nchi nzima, utaipata katika ukurasa wa 4 kiundani zaidi. Pia Tanzanite One inasema tupo tayari kupitia mkataba upya. Habari nyingine inasema serikali ya mjibu Zitto takwimu za uchumi. Pia kuna habari ambayo inasema Ulega apigia chapuo Tehama Mkuranga. Ni habari ambayo kiundani utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mtanzania. Nikiangazia gazeti la Champion mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Gazeti hili lina habari ambayo inasema ajibu kidume tumewajibu, aitangazia vita Simba, Yondan apagawa agawa fedha, Yanga yatimkia Moro kuiwinda Simba Sport Club, tukutane Oktoba 28. Pia kuna habari ambayo inasema nitaifunga Yanga, ni kauli ya Okwi, Tambwe Ngoma kuwakosa Simba. Pia kuna habari ambayo inasema Jonas Mkude asema nitampoteza vibaya Shishimbi. Ni gazeti la Champion linavyoonekana katika ukurasa wa mbele asubuhi ya leo. Nikiangazia gazeti la Bingwa lina habari ambayo inasema Yanga kuiua stendi 4-0, bao la ajibu unaomba mkopo benki. Pia kuna habari nyingine ambayo inasema Okwi kuna kitu anataka Yanga. Ndivyo ambavyo gazeti la Bingwa linaonekana asubuhi ya leo. Lakini kwa haraka haraka tu nikiangazia kurasa za nyuma za magazeti ambayo yamenifikia asubuhi ya leo, na habari ambayo gazeti la Bingwa ukurasa wa nyuma lina habari ambayo inasema dozi Arsenal yawatandika Everton 5-2. Pia kuna habari ambayo inasema Neymar alianzisha tena, Conte aridhika na ushindi. Nikiangazia gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa nyuma lina habari ambayo inasema Yanga yaitisha Simba. Habari nyingine, Suluhu yaipeleka fainali Mazembe. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, nikiangazia gazeti la Uhuru katika ukurasa nyuma lina habari ambayo inasema wiki ya 4G ligi kuu, Yanga yaijibu Simba kwa Stand United. Pia kuna habari ambayo inasema Omog awatumia alsalamu. Pia habari nyingine inasema Ronaldo kutetea tuzo ya kileo. Ni habari ambayo utaipata katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Habari Leo. Bila kusahau kuna habari ambayo inasema Tottenham 4 Liverpool 1. Gazeti Mwananchi ukurasa wa nyuma lina habari ambayo inasema tukutane Oktoba 28 Uhuru. Pia kuna habari ambayo inasema ushindi umetupa ari kwa Yanga. Gazeti la Majira ukurasa wa nyuma lina habari ambayo inasema Yanga yaijibu Simba, ajibu afunga mbili, kupiga kambi Pemba kuondoka leo. Habari nyingine inasema Simba kupiga kambi Zanzibar kuondoka leo. Nikihitimisha na gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa nyuma lina habari ambayo inasema Omog sasa aitupia jicho Yanga. Habari nyingine inasema utaipenda Yanga tu. Naam, Elisha Elia, ndivyo ambavyo wanahitimisha dondoo za magazeti asubuhi ya leo, ikiwa ni Oktoba 25.